Leo ningependa tujifunze kanuni 10 ili sadaka yako unayoitoa iweze kuwa na matunda kwenye maisha yako, kwa sababu inawezekana kabisa ukawa unatoa sadaka lakini hujawahi kuona matunda ya sadaka. Hilo sio tatizo la Mungu wala sio tatizo la kuhani, hilo ni tatizo la wewe unayetoa. Namba 1, lazima ujue kwamba unamtolea Mungu na sio mwanadamu. Chochote ambacho utakifanya bila maarifa sahihi kwenye ufalme wa Mungu huu, hautaona matokeo. Hata kama ni kuomba, unafunga, unafanya chochote. Ndio maana tuna watu wengi wanaomba hawaoni matokeo, kwa sababu wanafikiri ni kuomba tu. No, lazima uwe na maarifa, umjue Mungu ana kanuni gani ili akujibu, tabia za Mungu ni zipi. Sasa kwenye sadaka pia lazima uwe na maarifa. Nimesema namba 1, lazima uweke kichwani mwako unapotoa sadaka unamtolea Mungu na sio mwanadamu. Kuna watu wanapokuwa anatoa sadaka, anaona anamwekea kuhani mafuta, anaona anajenga, anaona anafanya hiki. Kuna tofauti ya sadaka na michango ya harusi. Umeelewa? Unapotoa sadaka unamtolea Mungu, humpi huyo mtu, humpi yoyote unayemuona, haujengi nyumba, hufanyi chochote. Ukiweka kichwani hivi utakuwa na discipline. Hata kama utaona kuna mazingira fulani ya support, huwezi ukaanza kulopoka. Ndio maana tuna watu makanisani wanatengeneza vijiwe. Sadaka zetu zinaenda wapi? Sijui hiki kinaenda wapi. Yes, makanisa mengi sana. Au ni watu tafsiri ya kwamba hawana maarifa kuhusu sadaka. Walikuwa wanatoa kwa ajili ya jicho lao wameangalia ni kama msaada. Walikuwa wanatoa msaada. Mungu huwezi ukampa msaada, kwa sababu hata unachokitoa sio cha kwako, ni cha kwake. Maandiko yanasema nini? Fedha na dhahabu ni mali yangu na vyote vilivyomo. So cha kwanza lazima ujue unamtolea nani? Mungu. Na ukitaka kujua hili kwenye maandiko, somee Mathayo 6:3, nisikilize tu, itakusaidia. Itakusaidia. Bila maarifa hakuna sehemu tutaenda. Tutakuwa tunalalamika tu kila siku. Mathayo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. So anayekubariki ni Baba yetu wa mbinguni ambaye anaona kwa siri. Kama ni yeye anayebariki, lazima ujue kumbe umtolei mwanadamu, unamtolea yeye, kwa sababu yeye ndiye anayebariki. Na ukitaka kuharibu ile baraka, sawa eh? Ni pale ambapo utaanza kuzungumza kana kwamba umempa kuhani au umetoa kwa ajili ya magari, umetoa kwa ajili ya ujenzi. Sema amina. Hiyo ni namba 1. Namba 2, hakikisha ile sadaka unatoa kwa kupenda. Usitoe sadaka kwa manunguniko. Oh, michango imekuwa mingi afu bado unatoa. Wewe unachofanya hapo unapoteza muda wako. Yes. Kwa sababu gani? Moyo wako umechafuka. Umetoa tu tena sio kwa kupenda. Yaani kwamba tu ni utaratibu, ngoja tu nitoe. Wakorintho wa pili 9:7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya. So tunakuja kuona hapa watoto wa Mungu kwamba kwenye kutoa lazima tutoe kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Tusitoe kwa sababu tu umeambiwa kutoa. No, lazima ndani yako uwe tayari. Na ukitaka kujua kwamba hauna moyo wa kutoa kwa kupenda ni pale ambapo utakuwa mlalamikaji. Ukiona watu wengi wanasema michango imekuwa mingi mingi mingi, hawajui wanapotoa wanabarikiwa. Yaani ni hivi, unapoambiwa utoe mchango fulani, sadaka kwa ajili ya kitu fulani, hiyo ni fursa Mungu amekupa ya wewe kukubariki. Paka umefika kiwango cha kiroho cha kufika kujua kwamba unapoona fursa padri kuhani anasema kwamba inahitajika sadaka kwa ajili ya jambo fulani, lazima ufike mahali ujue kwamba hiyo ni njia ya wewe kubarikiwa, na hapo ndipo utatoa kwa kupenda.
Lakini kama hujajua kwamba hiyo sadaka unayoitoa inaenda kwa Mungu na kuna baraka zitakuja, ukaona unampa, unatoa kwa ajili ya ujenzi, unaona unatoa kwa ajili ya nini, utakuwa unachelewa. Lazima muone Mungu kama namba moja, ndio utaona matokeo ya sadaka. Lakini pia lazima utoe kwa moyo wa kupenda. Namba tatu, hiyo sadaka yako lazima utoe bila maonyesho. Yes. Upaswi kutoa kwa maonyesho. Kuna watu ambao akiwa anatoa sadaka anataka aonekane. Ndio maana huwa iko hivi. Ikitokea sadaka si tunatoa kwa siri, tunaenda tunaweka mle. Ikitokea ikawa ile ya kutajwa, utashangaa watu wanatoa zaidi ya walivyotoa kwenye kisanduku. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu zinatajwa. Huu ni udhaifu ambao lazima tuushinde. Tusipoushinda huu udhaifu, sadaka haziwezi kuwa na matokeo. Kwa sababu wakati wa kutoa kimya kimya unaenda kutoa 1000. Ikitokea pale kwani siku yake akaamua kuwa anataja labda ni sadaka ya mchango fulani, afa akawa anataja 100,000, utaona watu ambao watatoa hela nyingi. Kwa nini? Wanataka kuonekana na watu pia. Sio Mungu tena, wanataka kuonekana na watu. Na hawa wanafanya kinyume na maandiko, kinyume na maelekezo ambayo Mungu ameandika. Mathayo 6, nimetoka kukusomea hapo. Inasema nini? Anazungumza, anasema Mathayo 6 mstari wa 2. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Kupiga panda manake kujionyesha, kutaka kuonekana kwamba leo naenda kutoa, natoa sadaka ndefu. Amini nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Maana yake ni nini? Thawabu ambayo ulitakuwa uipate kupitia ile sadaka, tayari umeshaipata kwa watu. Si wamekusifia? Si unataka sifa kwa watu? Maana yake ni nini? Hiyo sadaka haina baraka yoyote. Maandiko yanaendelea yanasema, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Hii maana yake sadaka hata mama yako, kaka yako yoyote asifahamu. Lakini kitu ambacho hata mimi nilikuwaga sijui kabisa. Kwa sababu ile asubuhi mnaanza leo naenda kutoa hiki, natoa hiki. Mnaanza ni kudiscuss, punguza kidogo, ongeza. Sadaka haipaswi kuwa hivyo. Sawa eh? Yes. So toa kwa siri. Namba 4. Namba 3 nimesema kutoa bila maonyesho. Namba 4. Lazima kichwani mwako ujue kutoa ni kurudisha kwa Mungu. Kutoa ni kurudisha kwa nani? Kwa Mungu. Moja ya sababu ya kwa nini Daudi alipendwa sana na Mungu ni kwa sababu ya aina ya moyo aliokuwa nao. Na Mungu unapoenda mbele zake huwa anaona moyo. Yaani Mungu anapokuangalia wewe, sura yako wewe ni moyo. Ndio maana Samueli nabii alipoenda kwenye nyumba ya Yese, Samueli alianza kuangalia watu, kuchagua mfalme. Aliangalia mwenye mwili mkubwa ambaye ni kaka yake na Daudi. Mungu akamwambia sio huyo. Kwa sababu gani? Mimi siangalii sura ya nje, mimi naangalia mioyo. Maana yake sura ya mbele ya Mungu, sura yako ni moyo wako. Umenielewa eh? Yes. So Mungu alipenda sana Daudi kwa sababu ya moyo wake. Moja ya aina ya moyo aliyokuwa nao Daudi ni moyo wa utoaji. Na tunaona hapa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 sura ya 14 anasema kitu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Unaona eh? Kwa kupenda. Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. So namba 4, lazima ujue hivi, unapotoa sadaka unarudisha kile ambacho ni cha Mungu, sio cha kwako. Ni ajabu sana pale ambapo unampangia Mungu cha kurudisha wakati ni chake pia. Ni hatari. Kama ni cha kwake, yeye ndo anajua amekupa vipi. Unajua kuna watu wanafikiri nguvu zao ndo zinatosha kuweza kuwatajirisha. Hapana. Mungu akikataa usiwe tajiri, utafanya kazi asubuhi hadi jioni. Alafu kama Mungu asingekuwa anahusika, nataka nikwambie kuna watu wanafanya kazi asubuhi mpaka usiku.
Alafu kuna watu wanafanya kazi masaa 4 na ni matajiri zaidi. Lazima ujue sio bidii. Umenielewa? Kuna neema ya Mungu lazima iwe juu yako. So lazima ujue kwamba unapomtolea Mungu sadaka unarudisha tu. Ndicho ambacho Daudi alijua. Ndio tunaona Daudi mmoja ya wafalme ambao hakuwahi kupigwa hata vita moja. Namba 5. Lazima ujue sadaka ni ukumbusho mbele za Mungu. Yaani ni sadaka always huwa inaongea mbele za Mungu. Sadaka haijawahi kukaa kimya. Ukijua hivyo, maana yake utakuwa mvumilivu pia. Maana ukitoa sadaka kwa kufuata hizo kanuni, maana yake ni kwamba hautakuwa na haraka ya kuona baraka. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa sababu gani? Sadaka itaendelea kusema mbele za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unaweza ukaona sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Ukumbusho maana yake nini? Ukumbusho maana yake ni kwamba zinazungumza mbele ya Mungu. Na ile sadaka lazima uiambatanishe na sala. So inakuwa mbele za Mungu inazungumza kuhusu kile ambacho pengine unahitaji. Na ndio maana ni muhimu sana pale ambapo unakuwa na sala fulani unasindikiza na nini? Na sadaka. Kwa sababu sadaka ndio ambayo itaongea zaidi hata ya hizo sala zako. Umenielewa? Yes. Ndio maana Biblia inasema nini? Damu ya Yesu ambayo ni alama ya sadaka hunena mema. So sadaka always zina tabia ya kunena. Ndio maana ukitoa sadaka kwa mganga, ile sadaka itaendelea kunena kizazi na kizazi. Sadaka ambayo Ibrahimu alitoa kwa Melkisedek ilikuwa ukumbusho mbele ya Mungu, ikimdai Lawi, kabila la ukuhani. Umenielewa mpaka hapo? Ukitoa kwa mganga, ile laana itaendelea kizazi hata kizazi. Na ukitaka kujua ya kwamba kuna tatizo la laana kwenye familia ambayo inatokana na sadaka za wanyama kwa mganga, umeenda ukatoa labda mbuzi. Ukitaka kujua utakuta kwenye familia yenu kuna matatizo yanafanana. Kama sio kuolewa, wote hawaolewi. Kama ni kuzalia nyumbani, labda wote wanazalia nyumbani. Kama ni ugonjwa fulani, unakuta babu yako alikuwa na huo ugonjwa na wewe unao. Maanake kuna mtu alitoa sadaka kwa miungu, yani kwa mganga, kwa sababu mganga anatumia miungu. Mganga hatumii Roho Mtakatifu. Na roho yote iliyo kinyume na Roho Mtakatifu ni roho chafu. So lazima tujifunze hiki kitu kwamba sadaka ni ukumbusho mbele za nini? Za Mungu. Yaani ni ukumbusho ukimtolea Mungu, ni ukumbusho hata ukitolea ufalme wa giza. Ufalme wa giza wataendelea kukukumbuka kwamba huyu ni wa kwetu. Kuna watu wamefungwa kupitia sadaka. Kuna watu mlitoa sadaka kwenye manabii wa uongo. Baada ya muda mnaota mpo kwenye mashimo, mpo wapi? Sadaka ukiitoa inakuunganisha na yule Mungu uliyemtolea. Na ni alama ya kwamba umetoa nafsi kwake. Umenielewa? Yes. Ndio maana watu wengi wanaota wapo kwenye mashimo. Ukiona unaota upo katikati ya msitu, unaota upo mahali fulani umefungwa, maana yake ni nini? Nafsi yako imetekwa. Kuna njia nyingi ya nafsi yako hiyo kutekwa, lakini moja ya njia ni nini? Ni sadaka. Ndio maana lazima uwe makini unatoa sadaka wapi. Sio unaona amekuja sijui nani huyo anauza nini, unanunua. Tayari umekuwa umejikamata. Amina, kama umenielewa. Namba 6, lazima tujue sadaka sio kiasi cha fedha. Hapa wengi ndio tumeshindwa hapa. Sadaka sio kiasi cha fedha. Yaani kwa sababu unatoa 20,000 haina maana kwamba ndio umetoa sadaka kubwa. Kwa sababu unatoa 200,000 haina maana. Yaani mtu aliyetoa 200,000 na aliyetoa 2,000,000, wa 200,000 anaweza kuwa ametoa sadaka kubwa kuliko wa 2,000,000. Wa 200,000 anaweza kuwa ametoa sadaka kubwa kuliko wa 2,000,000. Kwa sababu gani? Unapotoa sadaka umtolei mwanadamu. Mwanadamu ndio atakwambia kwa 2,000,000 ametoa kiasi kubwa. Lakini mbele za Mungu anaangalia moyo. Ngoja niwape mfano wa kibibilia ili tuelewane. Kuna watu anatoa ili aonekane, kuna mtu anatoa 2,000,000 lakini ni tajiri sana, alipaswa hata atoe 10,000,000. Mfano zaka, si ndio? Unalipwa 5,000,000 mshahara, labda tuseme unalipwa 1,000,000.
Kwenye milioni 1 asilimia 10 maana ulipaswa kutoa shilingi ngapi? 100,000, si ndio? Ukatoa 50,000. Alafu kuna mtu kwa mwezi anaingiza 30,000, yeye alipaswa kutoa 3,000. Haya, huyu 3,000 akatoa 10,000, wewe ukaja na 90,000. Maana yake ni nini? Utakuwa kutoa laki, umetoa 90,000. Huyu alitaliwa kutoa 3,000 lakini katoa 10,000, kazidisha. Maana yake wewe unaonekana mwizi mbele za Mungu japokuwa umetoa kiasi kikubwa. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Sadaka sio kiasi cha fedha, sadaka ni moyo wako rafiki yangu. Marko, kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 12:42 inasema nini? Nikusomee hapo. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu fedha. Yaani hiyo ni nusu fedha. Mstari wa 43, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote vilivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote. Hawa jamaa wengine walitoa ndio kiasi kikubwa kuliko huyu mwanamke mjane, lakini walitoa kilichozidi. Yaani ni hivi, ni sawa na wewe nyumbani kwako unaangalia ile hela iliyoozaoza sana ndio unaitoa, ambayo imeshakataliwa dukani kote. Unachofanya hutoi sadaka, unachofanya unafanya mchezo. Labda kama uhitaji kubarikiwa, sijajua huyo mtu gani ambaye hahitaji kubarikiwa, lakini moja kwa moja yuko disqualified. Unaweza kusema Mungu anapokea sadaka zote. Nitakuonyesha kuna sadaka Mungu hapokei. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So utoaji sio kiasi cha fedha. Kutoa sio kiasi cha nini? Cha fedha, bali ni moyo wako. Usimtolee Mungu ambao vimezidi. Kuna watu mnatafuta vichele vichele vile vya hamsini hamsini, vimia mia, ndio unaenda kumtolea Mungu. Ukiwa unatoa sadaka unaangalia kabisa kilicho kidogo zaidi ya chote. Usije ukafanya hivyo, kwa sababu utazuia baraka za Mungu. Hapa ndo tunaanza kwenda kwa waganga. Naenda kanisani lakini sioni chochote. No, kuna maarifa hauna rafiki yangu. Ngoja nikwambie, utoaji wowote ule ni sawasawa na baraka ambazo Mungu amekupatia. Torati, Kumbukumbu la Torati mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Maana yake ni hivi, kama umebarikiwa sana toa sana, kama umebarikiwa kidogo, maana yake hata utoaji wako utakuwa mdogo. Sasa watu wengi wanakosea. Umebarikiwa sana lakini unatoa tu sawa na mtu ambaye wa kiasi cha chini sana. No, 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 lazima utoe sawa sawa na nini? Na baraka ambazo Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Namba 7, sadaka ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe. Usije ukaacha kwenda kanisani kwa sababu huna sadaka. Maandiko yanasema nini? Warumi 12:1. Basi ndugu zangu na wasii, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Sadaka ya kwanza ni mwili wako takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ukisema unaenda misa, unaenda ibada, rafiki yangu, sabiu ya kwanza kabisa yenye thamani mbele za Mungu ni wewe. So lazima ujue kwamba sio sadaka, sio hela, ya kwanza ni wewe. Ndio maana nikakwambia hivi, sadaka mbele za Mungu ni moyo uliovunjika. Kasome Zaburi ya 51. Umenielewa? Ukiwa ubarikiwa toa, lakini kama huna, nenda mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema wazi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. So Mungu anategemea mwili wako ambao umeutunza, ambao ni msafi, ndio kuwa dhabihu, sadaka ya kwanza, kabla hujatoa moyo wako, hujatoa ile kiasi cha fedha. So usije ukasema uendi kanisani kwa sababu una sadaka. Kwa sababu gani? Dhabihu ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe. Umenielewa? Na ngoja nikwambie, Tunatoa sawasawa na tulivyobarikiwa. So kama hajakubariki Mungu, hauna chochote, usiende. Tatizo watu wengi wanasema hawana sadaka na ukweli wanazo, ndio maana wanaona aibu kwenda. Umenielewa? Yes. Mtu atakwambia sina sadaka, lakini anayo, sio kwamba hana. Kwa sababu kama hauna, unaona aibu ipi? Kwani Mungu ni mwanadamu unadhani? Au unaenda kumpa mwanadamu? Mungu si anajua moyo wako, anajua kila kitu. Kama huna ukakaa huna, hamna shida. Tumeelewana mpaka hapo? Watu wengi sana wamemwibia Mungu kwenye zaka. Yaani kwa sababu kiasi cha chini ni 3,000. Ukiambiwa 3,000 kiasi cha chini, hadi ambao wanalipwa milioni wanatoa 3,000. Yaani hii ni aibu. Mbele za Mungu tuna kitu tutajibu. Hii ni wizi mkubwa sana. Na nitakwambia madhara yake ni nini. Madhara yake ni nini? Namba 7, namba 8. Kuna watu hawaende kanisani kwa sababu hawana sadaka. Kuna mtu haendi kanisani kwa sababu hana nguo. Kuna mtu haendi, huyo ni tafsiri ya mtu anaenda kujionyesha. Hatuendi mbele za Mungu, hatuendi kanisani kukaa mbele za watu. Tunaenda kanisani kukaa mbele za Mungu. Siendi kanisani kwa sababu sijasuka msuko mpya. Hii ni tafsiri ya kwamba haujajua hata kwa nini unaenda kanisani. Unafikiri unaenda kanisani kujionyesha. Ndio unapaswa kuwa smart, lakini sio kuacha kwenda kanisani kwa sababu una nywele mpya. Eti unaenda kushindana na wenzio. Namba 8, toa sadaka ukiwa msafi moyoni. Lazima uwe msafi. Lazima uwe msafi. Kuna maelekezo hapa Yesu mwenyewe anatoa ya kuhusu sadaka yako ili ikubaliwe mbele za Mungu. Kuna vigezo. Moja ya kigezo Yesu anakizungumza hapa, naomba nikusomee, ni kwamba lazima moyo wako uwe nini? Uwe safi. Kwa sababu anachokipokea Mungu ni moyo, sio hizo hela zako. Japokuwa hizo ili aupime moyo wako lazima upime kwa fedha, kwa sababu wewe mwanadamu fedha kwako zina thamani. Kwa ili angalie moyo wako unampenda, lazima utoe fedha. Haleluya. Toa sadaka ukiwa safi. Mathayo 5:23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, yani katika altare, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Maana yake ni hivi, ukitaka sadaka yako izae au Mungu aipokee, lazima moyo wako uwe safi. Usiwe umegombana na watu, usiwe umejaa uchungu, hasira. Umeelewa? Sadaka yako ndipo Mungu ataipokea. Bila kufanya hivyo, maana yake utakuwa umetoa hela, hujatoa sadaka. Kuna watu huwa wanatoa hela tu kila siku, hajawahi kutoa sadaka. Kwa sababu ukitoa sadaka lazima ubarikiwe. Ukitoa hela maana yake hiyo ni hela. Umetoa tu. Okay? So lazima tuhakikishe kwamba asubuhi kabla hatujaenda kwenye misa, kwenye ibada, tumetengeneza na watu. Na dhambi kubwa kuliko zote ni kutokusamehe. Maandiko yanasema nini kwenye Mathayo 6:14? Mungu anaweka wazi, anasema mkiwasamehe watu makosa yao, na mimi na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Maana yake ni hivi, kama utaenda maungamo alafu hujasamehe, kibibilia ni kwamba hautasamehewa. So mtu ambaye hajasamehe ni mtu ambaye ana marundo ya dhambi kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Mathayo 6:14, kaisome. Na yoyote atakayepingana na neno la Mungu, my friend, amepingana na Mungu. Ndio maana watu wengi wana Mungu wao, sio Mungu wa kwenye Biblia. Kwa sababu wana kanuni zao, hawataki kufuata kanuni za Biblia. Ukishakuwa na Mungu wao, Mungu wako, hauwezi kuwa na matokeo. Mungu tunamwabudu ni Mungu wa kwenye Biblia huyu. Sasa kama yeye anasema hivi, na huyo ni Yesu mwenyewe anasema, kama unampinga Yesu, maana yake ushakuwa mpinga Kristo tena. Kama una ugomvi na mtu msamehe. Haijalishi amefanya nini, oh, amenikosea sana, amenizalilisha. Ndiyo, hata Yesu alizalilishwa na bado mwishoni akasema, Baba wasamehe maana hawajui walitendalo. Yesu alionyesha mfano.
Na sisi kama Wakristo tunapaswa, Ukristo maana yake nini? Mkristo ni mtu anayeishi kama Kristo. Kama yeye alisamehe baada ya kutukanwa, kutemewa mate, kupigiliwa misumari, wewe pia unatakiwa usamehe baada ya kudhalilishwa kwa aina yoyote. Namba 9, sadaka inaweza ikakataliwa au ikakubaliwa. Sadaka inaweza ikakubaliwa au ikakataliwa. Na hapa ndo maana inabidi tuwe makini unapotoa sadaka. Sawa eh? Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na hadi wa 5. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Kaini alikuwa kwa mbishi. Unaweza ukaona Habili sadaka yake inakubaliwa, Kaini inakataliwa. Umenielewa mpaka hapo? So sadaka inaweza ikakubaliwa au ikakataliwa. Sio unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu. No, lazima ujue kanuni za kutoa ili ikubaliwe sadaka. Namba 10, kila sadaka ina baraka zake. Yaani ni hivi, baraka ya sadaka moja na nyingine ni tofauti. Usije ukasema nimetoa zaka kwa hiyo sitatoa sadaka ya shukrani. Usije ukasema nimetoa zaka kwa hiyo sitatoa sadaka ya ujenzi. Usije ukasema nimetoa sadaka fulani kwa hiyo sitatoa. No, sadaka zote zina baraka tofauti tofauti. So kama unataka baraka tofauti tofauti utatoa sadaka tofauti tofauti. Kama nimetoa zaka mimi sitoi tena. Nimeshatoa hii kwa hiyo sitatoa hii. Nimetoa hivi kwa hiyo sitatoa. No, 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 no. Ngoja nikwambie, kwa mfano zaka kazi yake ni ulinzi. Unajua kuna watu wako bize wanalalamika, wanasema, unajua mimi naingiza hela kwenye biashara yangu lakini sioni hela zinaenda wapi. Wewe tafsiri ya kwamba umekosa baraka ya ulinzi, yani hautoi zaka ipasavyo. Sio kutoa zaka tu. Unajua zaka ni sadaka tofauti na sadaka zingine zote. Yaani sadaka ambayo Mungu amekupimia kabisa utoe kiasi fulani ni zaka peke yake. Ndio sadaka pekee ambayo lazima utoe 10%. Hizo zingine si unaamua mwenyewe. Lakini hii ya zaka kwa sababu gani? Inamuita Mungu. Yaani inamkabidhisha Mungu kwamba kama ni biashara unamwambia Mungu hii biashara ni ya kwako. Nikiibiwa ni wewe umeibiwa. Umenielewa mpaka hapo? Ngoja nikusomee zaka. Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Hapa sasa ndo kwenye ulinzi. So kaahidi atamkemea yeye alaye. Lakini hapa mwanzoni utaona inasema lete zaka kamili ghalani. Zaka kamili maana yake nini, my friend? 10% iwe 10% au zaidi. Yaani ukizidisha hamna shida, lakini usiwe chini. Sasa cha ajabu unasema umetoa zaka, umetoa 5,000 wakati unalipwa 700,000. Wewe hujatoa zaka. Yaani hiyo sio zaka mbele za Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema ili Mungu awe alinde mshahara wako. Ndio maana kuna watu maandiko yanasema hivi, nanyi mnapokea mshahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka kwenye Hagai 1:6. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hujatoa zaka kamili. Yaani unalipwa 800,000 unatoa 5,000. Kwa hiyo nikwambie, shetani akiamka lazima akuzuie. Umenielewa? Ndio maana kuna mtu atakwambia napata mshahara lakini sijui unaenda wapi. Yaani kabla ya siku hazijafika umeshaisha. Na hapa adui atautafuna vipi huo mshahara wako? Ukipokea tu mshahara watoto wanaanza kuumwa. Magonjwa huwa haleti Mungu, na kama haleti Mungu analeta shetani. Lazima ujue hicho. Ukipokea tu mshahara kuna ajali inatokea. Ukipokea mshahara ndio kiu ya pombe. Unakunywa yote inaishia kwenye pombe. Ila mshahara ukishaisha hata pombe unywi. Unajua kuna kitu kinakuvuta uende huko. Kwa nini? Hakuna ulinzi kwenye mshahara wako. Kwa sababu gani?
Unatoa zaka lakini sio kamili. Mshahara 600,000 lakini unatoa 3,000. Huu ni ukweli kabisa, na pengine watu wengi hawataufurahia. Na hawa mara nyingi wafanya hawa walioajiriwa. Na ngoja nikwambie, kama kila mtu angekuwa anatoa zaka kamili kabisa, anatoa kamili, kanisa lisingekuwa kwenye uhaba. Umenielewa eh? Yes. Ujenzi sijui nini visingekuwa vinakwama kwama. Lakini kwa sababu watu wengi hawana maarifa haya, wamejikuta kwanza biashara zao haziendi. Umenielewa? Haziendi kwa sababu kwenye hizo biashara wamtolei Mungu zaka kamili. Umeona? Wanatoa vipande vipande, wanamuibia Mungu. Ili upate ulinzi kwenye biashara, kwenye mshahara wako, lazima utoe zaka kamili. Siwafundishi tu, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Si kama tunaelewana. Na nimeona matokeo yake. Unajua unapotoa zaka kamili kwanza always inakuaga kama, by the way mimi nilikuwa natoa 10%, baadaye ndani yangu nikaona kuna kitu zaidi ya hapo. Lazima tujue hicho. Kuna wakati ndio utaona ndani yako kama unaambiwa toa zaidi. Na utabidi utoe zaidi tu. Okay? Sasa lazima tuelewe. Sawa? Unapotoa zaka always huwa ni kama vile inakuuma. Kwa mfano 1,000,000 utoe 100,000. Ya unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini yote ambaye anafaulu hapo maana yake ni hivi. Neno la Mungu ambacho limesema alija zile baraka ambazo kasema atafungua milango na kufanya na kuwamwagia mpaka mkose pa kuweka. Maana yake ni nini? Mungu atakubariki. Hizi baraka zinakuja kwa njia tofauti. Moja ya njia baraka ni ulinzi. Baraka nyingine ni ya fedha ndio. Baraka nyingine ni kibali kwa watu. Baraka nyingine ni cheo hapo ulipo. Ziko baraka nyingi. Baraka nyingine ni kumjua Mungu zaidi. Hiyo ni baraka kubwa zaidi ya zote. Sema amina. Yeah. Naomba tuende. Yes. So kwenye mfano kwenye so kila nimesema kila sadaka ina baraka zake. So kwa mfano zaka ni maanake ni ulinzi. Lakini ukija mfano sadaka ya malimbuko ambao watu wengi hawaijui, au sadaka ya shukrani, soma Zaburi ya 50:23. Inaweka wazi Biblia kwamba Mungu atamtukuza mtu anayetoa dhabihu ya shukrani. Kutukuzwa na Mungu ni kuinuliwa. Umenielewa? Yes. Tumeelewana mpaka hapo? Yes. Wakati zaka inakupa ulinzi, sadaka ya shukrani inakuinua. Maana yake kama kuna maombi, kwa sababu tunasemaga kushukuru ni kuomba tena. Kuna aina ya maombi yatajibiwa kwa sababu umeshukuru. Umekuwa vizuri kwenye sadaka ya kushukuru. Mungu atembeagi na watu ambao sio watu wa shukrani. Unajua kwa nini Yesu alihuzunika sana kwa wale wakoma 9? Kwa sababu hawakurudi kushukuru. Akarudi huyu mmoja. Na akamwambiaje? Imani yako imekuokoa. Sasa kama wote walipona, kwa nini huyu mmoja anamwambia imani yako imekuokoa? Mtu asiyeshukuru huwa anafungua mlango wa shetani kuleta manunguniko. Na muda mwingine kuchukua vitu ambavyo Mungu amekupa. Yes. Tumeelewana mpaka hapo? Misali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Unaweza kuona hii ni malimbuko. Kwanza ni alama ya kumheshimu Mungu. Na maandiko yanasema nini? Mungu waheshimu wale wanaomheshimu. Kinachofuata ni nini? Ukitoa malimbuko ndipo ghala zako zitakapoongezeka. Kwa hiyo malimbuko yanachofanyaga ni ongezeko. Wakati zaka inaleta ulinzi, malimbuko inaleta nini? Ongezeko. Umenielewa eh? Ili ni ongezeko tunaita divine increase, la kiungu. Umeelewana mpaka hapo eh? Yes. Naomba nikuongezee bonus kanuni namba 11. Usitoe kila mahali sadaka yako. Kila sadaka ina maelekezo. Umenielewa eh? Kila sadaka ina nini? Ina maelekezo. Lazima ujue zaka kwa mfano unatoa ghalani. Biblia inaposema leteni zaka kamili ghalani mwangu, anamaanisha kwenye nyumba yake huyo Mungu. Nyumba yake ni nini? Nyumba yake ni nini?
Ni hekalu. Hekalu nini? Kanisa. Kanisani, yani peleka kanisani. Usije ukatoa zaka kwingine. Kuna watu wanatoa zaka kwa wahitaji. Zaka lazima iende kanisani. Haina njia nyingine. Toa sadaka zingine kwingine, lakini sio zaka. Limbuko pia lazima iende kanisani, kwa sababu lazima kuhani atamke kitu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So usichukue sadaka ukatoa tu sadaka ya zaka unaenda kutoa hospitali. Unajua unaweza ukajifanya una huruma huruma sana au ukaona kama, lakini mimi nakwambia peleka kanisani. Anayetakiwa kupokea zaka ni kuhani. Kuhani sio mtu mwingine. Ni kuhani ndiye anayepaswa kupokea. Umenielewa mpaka hapo? Malimbuko pia ni kuhani. Usitoe kila mahali sadaka. Lakini kitu kingine ni nini? Kitu kingine ni kwamba usitoe sadaka yako kwa kila anayejiita mtumishi. Yes. Kuna watu walienda kwenye madhabahu za giza wakatoa wakanaswa nafsi zao. Umenielewa? Ukikamatwa nafsi yako maana yake ni nini? Utaota kwenye mashimo kwenye nini? Na ngoja nikwambie, kama unaota hizo ndoto kwenye maisha yako ya hapa duniani unakuwa upigi hatua. Yaani utaenda unarudi, unaenda unarudi. Watu wengi wanafikiri matatizo wanayopitia eti yameanzia mwilini. No, yameanzia kwenye ulimwengu wa roho. Yameanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Waefeso 6:12, vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue matatizo mengi yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uko busy unagombana na jirani yako, unagombana na nani, unafikiri ndio sababu. Lakini kumbe tatizo limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. So ukilisolve kwenye ulimwengu huu wa mwili hautalipata majibu. Sasa unatoa sadaka kila sehemu, unaona tu kuna sadaka unatuma. Wengine kwenye TV umekaa pale unaona mafuta unanyanyua, anafika muda wa sadaka unachukua simu yako unatuma. No, hata kama ni kwenye simu. Kwa sababu nimeshakwambia Mungu anachoangalia ni moyo wako. Hata miungu unayoitolea sadaka inaangalia moyo wako. So sio swala la kwamba umetuma kwenye simu au umetoa pale pale. Na swala la sadaka ni swala la kiroho, sio la kimwili. Umenielewa eh? Yes, ni swala la kiroho, sio la nini? La kimwili. Alihitaji eti uwe hapo hapo ndo utoe. No, hata kama haupo hapo ukitoa umejiunganisha na huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Sasa kuna watu hamjui, watu wanaenda tu kwenye makanisa haya, unakuta mtu anauza mafuta na wewe unatoa tu, unatoa. No, unajifungamanisha naye. Sadaka ni alama ya agano. Agano jipya tunalolisema leo lilikuwa kwa njia ya sadaka kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukienda kwa mganga ukatoa mnyama, umeenda kinyume na agano jipya. Kwa sababu agano jipya ambalo tunaishi sasa hivi, yani unakataa wokovu, yani unachokataa unamkataa Yesu. Ile damu ya Yesu unaiona haifai. Kwa hiyo umeona uchukue ya kondoo. Kwa sababu gani? Kuchinjwa Kristo tangu misingi ya ulimwengu, Yesu alipotoka damu msalabani ilikuwa ni alama ya kwamba kuanzia sasa sadaka ya damu ya wanyama haihitajiki tena, kwa sababu kuna damu ya Yesu inayochuruzika patakatifu pa patakatifu kila siku. So yoyote anayeenda kuchinja kwa mganga au kanisa la nabii wa uongo, sababu yapo ya sasa hivi anawaambia leteni mbuzi tuchinje mwe matajiri, na kwa sababu huna maarifa utakimbilia huko. Sasa ukitoa damu yoyote ya mnyama kama ibada, umevunja lile agano, umekataa agano, umekataa kazi ya msalaba, umekataa Yesu alivyoteseka kote kule, umeona ni kazi bure tu. Na hii ni kosa kubwa, unatakiwa uende kwenye maungamo. Kuna watu tunaungama tu kila siku, wizi, sijui nini nini. Kuna dhambi zingine kubwa kuliko hata hizo. Ngoja niwaambie, kuna amri 10, lakini ukirudi kwa Waisraeli walizivunja vunja zikawa kama 600 na sehemu, 613. Ile ya kwanza, ile ya kwamba usiabudu miungu, usiabudu Mungu mwingine, lazima ujue unaabudu vipi Mungu mwingine kwa kutoa sadaka kwa Mungu ambaye sio Mungu huyu. Umenielewa? Mfano kwa mganga, hiyo ni ibada, kwa sababu hakuna ibada bila sadaka. Ndio maana lazima tukienda misa yoyote lazima utoe sadaka.
Kwa sababu ni ibada kwa Mungu, umeenda kumwabudu Mungu. Umenielewa eh? So ukitoa sadaka kwa mganga umeabudu yule Mungu aliye nyuma ya mganga, ambaye sio Mungu huyu, sio Jehova rafiki yangu, sio Yesu, ni mizimu na miungu ambayo anaitumia. Tumeelewana mpaka hapo? So maana yake nini? Umeshaabudu hayo. Na ukitaka kujua kwamba iko hivyo, utaona unaota muda mwingine unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na nyati, unakimbizwa na tembo. Kama unaotaga hizo ndoto, maana yake kuna namna ulijifungamanisha wewe au wazee wako. Nimekwambia sadaka huwa inaongea kizazi hadi kizazi. Sadaka ambayo Ibrahimu aliitoa kwa Melkisedeki iliendelea kulia kizazi hadi kizazi hadi kwa Yakobo. Ndio maana akamzaa Lawi ambao ni nini? Taifa, ni kabila la kikuhani. Watoto wa Mungu, tukijua hili kwanza, tutaacha kwenda kwa waganga, kuchinja, kutoa hizo mara kondoo, mara umempa mbuzi, mara ng'ombe. Demo unafanya hivyo, unajifunga wewe na watoto wako. Baadaye utaanza kuona watoto ni wajinga darasani, alafu unaanza kusema kwamba watoto wajinga sana hawa. Wewe ndio chanzo cha kuwafunga. Mzazi yoyote ambaye hana maarifa ni hasara kwa mtoto wake. Ngoja niwaambie, matatizo mengi ambayo watoto wetu wanayo, sisi ndo tuliyatengeneza wazazi. Kama sio wazazi au waliotangulia ndo waliyatengeneza, kwa sababu waliingia maagano. Mungu aliingia agano na Ibrahimu. Umenielewa eh? Yoyote ambaye anatoa sadaka kwenye kwa mganga anaingia agano. Damu inapomwagika popote pale, damu inapomwagika kuna agano. Agano jipya lilihusisha damu ya Bwana Yesu. Agano la Ibrahimu la kutahiriwa lilihusisha damu pia. Na ndio maana shetani atataka damu ili aingie agano na wewe, na agano ndio linampa uhalali. Ukiona mtu unaomba uone majibu, Mungu akupiganii, maana yake ni hivi, Mungu hana uhalali na wewe kwa sababu una agano na shetani. Hilo agano lazima uliondoe. Unaliondoa kwa kuwa serious na Mungu. Sasa watu wamejiunganisha na maagano ya ufalme wa giza, alafu wakiomba wanaona hamna matokeo, wanamlaumu Mungu. Hawajui kwamba Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Mungu hafanyi kazi kwa mazoea. Mungu sio mwanadamu. Mungu anafanya kazi. Mungu ndio maana alikupa nafsi, alikupa utashi, alikupa uwezo wa kupambanua zuri na baya. Ukichagua baya umejifunga mwenyewe. Ngoja nikwambie kwanza, shetani hawezi kumtesa mtu ambaye hana uhalali naye. Shetani hana nguvu ya kumtesa Mkristo ambaye amebatizwa alafu hakuna sehemu ambapo kafungua mlango. Hizo umeenda kwa mganga kutoa sadaka hizo, iwe mnyama iwe hela, zote ni sadaka. Umenielewa? Lazima ujue hicho. Shetani hawezi tu kukuingilia, aidha dhambi, aidha agano fulani umeingia kwa mganga kufanya chochote. Shetani hawezi kumuingilia tu mtu. Na ni ngumu sana shetani kumuingilia mtu kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu gani? Ni rahisi kama huyo mtu sio mtu wa maungamo, lakini kama ni mtu wa toba, ni mtu wa toba, kwa sababu utakuwa ukifanya ndani yako inakuuma, unaungama, unatubu. Ni mtu pekee ambaye shetani anaweza kuitumia dhambi kumnasa ni mtu ambaye dhambi ameshaizoea. Umenielewa? Haimuumi tena. Anaenda kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga. Hii ya mganga haihitaji discussion. Hii ya mganga moja kwa moja unafungua mlango. Yaani tofauti na mtu aliyetenda dhambi. We unaenda kwa mganga ukatoa sadaka. Moja kwa moja unajikabidhi kwa shetani kwamba nichukue, nitawale. Na moja ya kitu ambacho unafanya ni kumpa nafsi yako. Ndio maana watu wapige hatua. Ikikamatwa nafsi yako, imekamatwa hatima yako, kusudi hapa duniani. Umenielewa mpaka hapo? Hii lazima tulielewe. Hapa ndo mtu anaota yuko mashimoni, mara msituni, mara yuko kijijini kwao kila siku. Hakuna mahali anaenda. Mara karudi shule ya msingi. Yaani maana yake ni hivi, ni roho inakurudisha nyuma kwa sababu nafsi yako iko mahali huko kwa mganga. Hivi mnaonaga ule uchawi kwamba eti mtu kawekwa kwenye chupa. Kinachowekwa mle kwenye chupa ni nafsi. Huyo mtu ni mzima, anatembea kama kawaida, ila nafsi yake imenaswa mahali. Ikinaswa nafsi yako, hakuna sehemu utaenda, utafanya kila biashara utaacha. Nakwambia kitu ambacho ni kweli kabisa, sio utani wala sio uongo. Kwani maandiko yanasema nini kwenye Isaya 42:22? Watu hawa Anazungumza kwa habari ya kwamba anazungumza kwamba ngoja niwasomee kabisa nisitamke, lakini inaonyesha wazi kwamba watu wa Israeli hao ambao kipindi hicho wanatembea wako huru, sio kwamba wamekufa, wanatembea kabisa wako vizuri, lakini Mungu akiwaangalia anawaona wako mashimoni anawaona ni mateka, anaona magerezani. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hata hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ngoja nikwambie, hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi, umeelewa? Wako kabisa Israeli, wanatembea Galilaya, wanatembea, wanazurula, wanapita Bethsaida, wanapita Kapernaum, umenielewa? Yes, lakini Mungu akiwaangalia anawaona wapi? Anaona wameibiwa na kutekwa. Moja ya njia ambayo shetani anaweza kukuiba na kukuteka ukaanza ni kuota hizo ndoto, upo kwenye mashimo, katikati ya msitu, wapi, kwenye kisima, baharini, wewe manake ni mateka. Umenielewa eh? Na kilichotekwa ni nini? Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Yes, kuna wengine utaota upo gerezani, wamekuwa mawindo. Wengine mnaota mnatafutwa na maaskari, wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Rudisha inahitajika nguvu ya kiroho, anahitajika Roho Mtakatifu aingilie kati kesi kama hiyo. Sijui kama tunaelewana. Unajua hivi vitu unaweza ukaviona kama vile havipo, havipo. No, vipo. Na usidharau ndoto. Ayubu 33:14 hadi 15. Mungu anazungumzia swala la kutokudharau ndoto. Usije ukadharau ndoto. Yote anayedharau ndoto always anamkuta maafa. Kuna baba mmoja aliwahi kuota ndoto hadi mara tatu inajirudia. Amepata ajali kavunjika miguu ya kwanza, Mungu akarudia tena ya pili, ya tatu. Mungu huwa akitaka kusema na watu anasema nao kupitia ndoto. Huyu baba kweli alidharau zile ndoto zote tatu, akaja akapata ajali vile vile alivyokuwa anaona na akavunjika miguu. Kwani alichoota Farao ni nini? Na Yusufu akamtafsiria. Kwani Yusufu alichoota kilikuja kutokea nini? Alichoota Yusufu ndicho kilikuja kutokea. Alichoota Farao ndicho kilikuja kutokea. Mungu alisema na Yusufu zaidi ya mara mbili kupitia ndoto. Anamwambia mchukue mtoto nenda naye Misri. Haya, Mungu alisema nini kuhusu Suleiman? Alisema naye kwenye ndoto kwamba atakuwa tajiri na akawa tajiri kupitia ndoto. Ukidharau ndoto unaharibikiwa.